Watoto wawili kutoka eneo la West Pokot wanauguza majeraha baada ya kupigwa risasi na wahalifu wanaosemekana kutoka katika kaunti jirani ya Turkana ambao pia waliwaiba mifugo baada ya kuwateka nyara. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu kwa sasa ni kwamba shambulizi hili limetokea baada ya kipindi cha utulivu ambapo kimekuwa kikishuhudiwa kufuatia operesheni inayoendeshwa na vikosi maalum vya maafisa katika eneo la bonde la Kerio.
Wawili hao wenye umri wa miaka 10 na 11 walishambuliwa na kutekwa nyara walipokuwa wakichunga mifugo wao katika eneo la Kamurion kwenye mpaka wa kaunti za West Pokot na Turkana Jumamosi iliyopita. Tukio hilo linaajiri siku chache baada ya wizi wa mifugo uliotekelezwa katika eneo la Nasalot.
Because we cannot continue losing lives of our young people through hii maneno ya banditry ambayo inaletwa na hapa na hapa katika kuzozana kidogo kidogo, sijui lunch issues kidogo kidogo, wengine ni watu wanafanya maneno ya kuleta mali kwao wenyewe. Kwa hivyo tunakataa maneno ya banditry. Sisi kama wanafunzi tukienda nyumbani tuambie wazazi wetu tuendelee kuhubiri amani.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello alisema hali ya usalama imeimarishwa katika eneo lililovamiwa. Wakati huo huo, aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amepongeza juhudi za vikosi maalum vinavyoendesha operesheni katika eneo la bonde la Kerio.
We have seen relative peace in those areas. And simply because the few identified criminals have been identified and some of them have already been arrested. And I want to encourage them to continue with that spirit, that everybody who has been identified to be a criminal involving themselves in cattle rustling or any other vices of crime, definitely they need to be brought to book. And I want to urge all our people that let us actually get out of those old practices of rustling animal or rustling livestock.
Maafisa wa jeshi walitumwa kusaidiana na maafisa wa polisi ili kukabiliana na wizi na uvamizi wa mara kwa mara katika eneo la bonde la Kerio. Gabriel Kudaka, NTV.